Pale ambapo unasikia hii sauti, inawezekana utamkumbuka mtu aliyekuwa maarufu sana ulimwenguni. Si mwingine huyu, anaitwa Bruce Lee, marehemu aliyekufa na utamu wake. Fahamu mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu Bruce Lee. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tumepata wasaa mzuri sana wa kuweza kumfahamu huyu mwamba ambaye kila mtu duniani alimfahamu, kila mtu alimpenda sana. Anaitwa Bruce Lee. Bruce Lee alikuwa ni binadamu mwenye asili ya Kichina, lakini mama yake hakuwa Mchina pure. Mama yake alikuwa anafahamika kama Grace Ho, alikuwa ni chotara wa Kichina na Kijerumani. Baba yake na Bruce Lee alikuwa anaitwa Lee Hon Chen, alikuwa ni msanii maarufu sana wa sanaa za majukwaani huko jijini Hong Kong. Mama yake na Bruce Lee siku moja akiwa amemsindikiza mume wake nchini Marekani kwenye matamasha ya sanaa siku ya Novemba 27 mwaka 1940, Grace akiwa amemsindikiza mume wake nchini Marekani kwenye matamasha ya sanaa, ndiyo siku ambayo Grace aliweza kuileta neema kubwa ulimwenguni. Grace aliweza kujifungua mtoto aliyekuja kufahamika duniani kote, kila mtu alimfahamu. Huyu si mwingine ni Bruce Lee. Ndiyo siku ambayo Bruce Lee aliweza kuzaliwa akiwa nchini Marekani. Ilikuwa Novemba 27 ya mwaka 1940. Jina halisi la Bruce Lee sio Bruce Lee kama wengi tunavyomfahamu. Jina lake kamili anaitwa Lee Jun Fan. Jina la Bruce Lee lilikuwa ni nickname tu aliloweza kubarikiwa ama aliloweza kutunukiwa na Mary Grover, ambaye alikuwa ni nesi wa zamu katika hospitali aliyoweza kuzaliwa huko San Francisco nchini Marekani. Jina la Lee Jun Fan alipewa na mama yake mzazi likiwa lina maana rudi tena. Hii ilikuwa ni ndoto ya Grace kuona mtoto wake anarudi tena nchini Marekani kabla ya kutimiza miaka 18 ili kupata haki ya kuwa raia wa Marekani wa kuzaliwa. Grace aliweza kuvutiwa sana na maisha ya nchini Marekani kutokana na fursa mbalimbali za kielimu, hasa kwa mtoto wake kipindi hicho, akiwa ana imani kwamba inawezekana akienda nchini Marekani maisha yake yanaweza kunufaika maradufu kama ambavyo alikuwa anatamani. Katika makuzi yake, Bruce alikuwa ni mtoto mtukutu sana, hivyo ikaweza kumfanya mama yake aitwe mara kwa mara katika vituo vya polisi na hasa shuleni alipokuwa akisoma mwanaye kutokana na kesi za utovu wa nidhamu wa Bruce Lee. Kwa sababu kesi zake mara nyingi ilikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kupigana na wanafunzi wenzake. Kwa hiyo mara kwa mara mama yake alikuwa anaitwa kwa makosa ya Bruce Lee kupigana na wanafunzi wenzake. Bruce amekumbana na rejection nyingi sana katika maisha yake. Alipotamani kuingia katika jeshi la Marekani kwa ajili ya kushiriki vita vya Vietnam, mamlaka ya jeshi ya Marekani vilimkataa kutokana na sababu kubwa ya kimaumbile. Alikuwa ni mtu ambaye anaonekana hana afya, ni mtu ambaye kimbaumbau ukimtizama, mtu ambaye unamuona kama nyama moja hivi. Linda Emery, huyu ndiye mke wake Bruce Lee, walifunga ndoa mwaka 1964. Bruce hakuwa na pesa za kutosha kuweza kufanikisha harusi yao iweze kufanyika vizuri kama vile ambavyo Garabi kubwa anavyofanya. Bruce ilimlazimu kuvaa suti ya kuazima. Maskini Linda hakuwa hata na gauni la harusi na pia hawakuweza kumudu gharama za kupiga picha. Tukio lao hili la muhimu lilikosa kumbukumbu kabisa ya picha. Katika ndoa yao, Linda na Bruce walibahatika kupata watoto wawili pekee ambaye ni Brandon Lee pamoja na Shannon Lee. Kutokana na changamoto alizozipitia mwaka 1969, Bruce aliweka bayana shabaha kuu katika maisha yake inayosomeka hivi: natamani kuwa mwigizaji mkubwa zaidi kwa bara la Asia na kujiingizia kipato cha dola za Kimarekani milioni 10 ndani ya miaka 10 ijayo. Baada ya kifo chake, karatasi hiyo aliyoitumia Bruce kuandika azma yake hii katika maisha yake akiwa hai ilipigwa mnada na kununuliwa kwa pesa nyingi sana na mastaa watatu wa huko Hollywood. Si wengine ni Sylvester Stallone ama Rambo, Arnold Schwarzenegger na Bruce Willis. Big Boss ndiyo filamu iliyomtoa Bruce Lee na kumtambulisha duniani kote. Zikafuata filamu zingine nyingi kama The Fist of Fury pamoja na Way of the Dragon ambayo pia ilimtambulisha mkali wa karate anayefahamika kama Chuck Norris. Enter the Dragon ni filamu ya mwisho kufanywa na Bruce Lee, na kwa bahati mbaya hakuishi kuona matunda yake baada ya kuweza kufariki siku chache tu kabla ya kuzinduliwa kwa filamu hii aliyoweza kuiigiza na ikaingiza pesa nyingi sana za dola za Kimarekani. Bruce Lee alifariki akiwa huko Hong Kong nchini China. Ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 7 ya mwaka 1973. Ndiyo siku ambayo Bruce aliweza kufariki dunia. Kifo chake kikaweza kuzua maswali mengi sana yasiyo na majibu. Unaambiwa usiku wa tukio hilo Bruce alilalamika sana kuwa ana maumivu makali sana ya kichwa, na kisha baadaye producer wake aliyekuwa anafahamika kama Raymond Chow akamkuta kitandani akiwa hajitambui. Madaktari waliweza kuthibitisha kifo chake mara tu baada ya kufikishwa hospitalini. Dunia nzima ilifanya zii. Hivi ni kweli Bruce amefariki? Kila mtu aliumia aliyemfahamu. Watu wakasema mambo ya karate yamekufa kwa sababu hakuna mwingine atakayefanya kama Bruce. Alicheza, aliakti kwa hisia sana. Sawa, yule mke wake anayefahamika kama Linda alichukua mwili wa mume wake kwa ajili ya maziko nyumbani kwao huko Seattle, Marekani, Julai 25 ya mwaka 1973 na kuhitimisha safari ya nguli huyu aliyejijengea sana jina katika ulimwengu wa martial art. Hatimaye wakaweza kumpumzisha. Licha ya mafanikio yote aliyoyapata Bruce Lee, alifariki akiwa na deni ndani ya nafsi yake kwa kutofanikiwa kucheza filamu kubwa nchini Marekani, ambapo kwa miaka 12 aliyoishi alikumbana na ubaguzi mkubwa sana, na hii ilikuwa ni kutokana na asili yake. Hatimaye kuna mengi ya kuyafanya kwa sababu kipindi hicho ubaguzi ulikuwa ni mkubwa sana, kuanzia ubaguzi wa rangi na kila kitu. Anyway, inawezekana una chochote ambacho unakifahamu kumuhusu huyu nguli wa uigizaji ulimwenguni, mwamba ambaye kamwe hawezi kusahaulika katika habari za karate. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Share nasi hapo chini katika comment, niambie kitu gani ambacho unakimisi sana kwa Bruce, kitu gani ambacho unakifahamu Bruce alikuwa nacho. Share nasi hapo chini katika comment tuweze kuyafahamu mengi sana. Karibu, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.